Kwanza naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi, manake naangalia hapa mimi ni mzoefu na ni rafiki mkubwa wa waandishi wa habari. Idadi kubwa ya waandishi wa habari ama vyombo vyote vikubwa vya habari Tanzania vimefika hapa katika mkutano wangu huu wa kuongea na waandishi wa habari, licha ya muda mfupi sana ambao nimeutoa wa kuomba kuongea nanyi. Bila shaka kujitokeza kwenu kwa wingi kunanipa matumaini sana na kunithamini kwamba mimi ni potential presidential material wa TFF kama rais katika uchaguzi ambao utafanyika tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2017. Kimsingi katika tasnia ya soka la Tanzania, nianze kwa kusema kwamba jina langu Imani Omari Madega si geni miongoni mwenu waandishi wa habari, wapenda soka na Watanzania kwa ujumla. Nianze tu kwa historia yangu fupi kwamba na umri wa miaka 52 na historia yangu ya soka nchini Tanzania inaanzia kwa wale ambao nilikuwa nao siku nyingi mwaka 1999 pale ambapo kwa mara ya kwanza nilichaguliwa kuwa mkurugenzi wa fedha na utawala katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika chini ya uongozi wa Abbas Tarimba. Wakati huo tumechaguliwa tukiwa wengi, akina Francis Kifukwe, akina Godson Karigo hapa, akina Ibrahim Didi na wengine wengi. Lakini kwa wakati ule mimi kwa mara ya kwanza naingia katika medani ya soka klabu ya Yanga nikiwa mkurugenzi wa fedha na utawala. Historia yangu haikuishia hapo. Baada ya muda nikahitajika kutoa mchango wangu wa soka kwenye mkoa wangu wa Pwani, na ilipofika mwaka 2004 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira cha mkoa wa Pwani, Korefa. Nafasi ambayo bila shaka mtakubaliana na mimi ni kwamba niliitumikia kwa weledi na umahiri mkubwa, na kuna mambo mengi ya kimpira ambayo katika kipindi kile yaliweza kuibuka ndani ya mkoa wa Pwani chini ya uongozi wangu. Kwa kifupi tu ni kwamba mtakumbuka kwamba moja kati ya mikoa ambayo sasa hivi ligi ya Vodacom inachezwa vijijini kabisa ni uwanja wa Mabatini Mlandizi, kitu ambacho mimi nilikuwa ni muasisi wa uwanja ule pamoja na viongozi wengine wa serikali, na hatimaye ligi ya Vodacom sasa hivi imeendelea kucheza. Lakini bado pia nikiwa mkoa wa Pwani kuna swala zima la kuzipandisha timu. Nimepata bahati katika kipindi changu cha timu ya Ruvu Shooting ambayo mpaka sasa hivi iko ligi ya Vodacom imepanda wakati wa juhudi zangu mimi nikiwa kama mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani ulitulia sana na ligi ilikuwa inachezwa. Lakini mtakumbuka kwamba kulikuwa mashindano ya Taifa Cup ambayo tulicheza. Moja kati ya mechi ambazo zilileta msisimko mkubwa ilikuwa kati ya Pwani Stars na Mzizima, ambayo mechi ile ilirudiwa mara mbili na hatimaye ndio vipaji viliibuliwa. Kwa mfano mchezaji mwenye kazi moto aliweza kununuliwa kwa bei ghali sana kutoka klabu ya Ruvu Shooting na kuelekea klabu ya Simba, na hii ni kutokana na juhudi zangu ambazo nimefanya. Baada ya hapo, kama mnakumbuka ndugu zangu, historia yangu fupi inaonyesha kwamba nimeshawahi pia kuiongoza shirikisho la TFF la mpira wa miguu Tanzania, kwa maana TFF, nikiwa mjumbe wa kamati ya utendaji, nikiweka historia ya kuwa miongoni mwa wajumbe wa kwanza kabisa wa kamati ya utendaji baada ya mabadiliko kutoka FAT iliyokuwa zamani na kwenda TFF chini ya uongozi wa Sir Leodegar Chilla Tenga. Jukumu langu kama mwanasheria wakati ule ilikuwa ni kuweka utaratibu mzuri na mfumo mzuri wa uendeshaji wa soka Tanzania, nikiwa na jukumu mahususi la kufanya marekebisho ya katiba ya TFF pamoja na kanuni zake, wanaita disciplinary code na vitu vyote vinavyohusiana na mfumo wa kisheria wa TFF ambao kwa sasa hivi ndio tunaulingia mpaka sasa. Sikuishia hapo, nilihitajika tena Naomba pia ni declare interest yangu kwamba mimi ni mpenzi na mwanachama na nilikuwa kiongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hivyo Yanga kwa umoja wao mwaka 2005 walinichagua kwa kura zote kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Wengi mtakuwa mashahidi, nimeendelea kushirikiana na nyinyi wakati wote ambapo nilikuwa kiongozi wa Yanga. Nimefanya kazi Yanga kwa umahiri mkubwa. Katika kipindi changu nikiwa Yanga nimeweza pia kuajiri msemaji wa klabu ambaye kama mnakumbuka, msemaji wa klabu kwa kufuata vigezo vyote vya kitaaluma alikuwa ni ndugu Louis Sendeu. Alitoka TBC na akaja kuajiriwa Yanga na akafanya kazi vizuri kabisa. Kwa maana hiyo niliweka mfumo thabiti kabisa wa kiuongozi ndani ya Yanga. Lakini pia nikiwa ndani ya Yanga, vision yangu ilikuwa ni kuifanya Yanga iweze kujitegemea. Kwa hivyo nikaweka mipango thabiti kabisa ya kisheria ya kuifanya Yanga iondokane na utegemezi na hatimaye kujitegemea. Hivyo basi, moja kati ya hazina kubwa ambazo naamini ndani ya Yanga mpaka sasa hivi nimeziacha ilikuwa ni kufanya mchakato mzima wa kusajili logo kisheria ya Yanga ili bidhaa za Yanga ambazo takriban ni units 32 zinaweza kulindwa na hatimaye kuiongezea mapato, kuitengenezea mapato makubwa klabu ikafanana na mfumo wa vilabu vingine vikubwa vyote duniani kama Manchester United, Real Madrid, Barcelona, kwa sababu bila kuprotect klabu yako, bila kuprotect bidhaa zako, siku zote utakuwa umeangamia. Na chanzo kikubwa kabisa, sisi wote wana michezo tunajua vya vilabu vyetu duniani vinatokana na merchandise, kwa maana ya kuuza replicas. Kwa hivyo ni kiasi tu cha sasa hivi nimeweka mfumo mzuri ili basi viongozi ambao wanafuata sasa hivi ni kufuata nyayo zangu na hatimaye kuvifanya vilabu vyetu viwe vizuri. Kwa hivyo cha mwisho ambacho pia kinaweza kikawa ni kumbukumbu ambayo labda nachukua nafasi hii, ndugu waandishi wa habari, ndugu zangu, ni kuwakumbusha kwamba katika swala la uadilifu ambalo ni key element katika kiongozi wa kisasa, kiongozi bora, mimi rekodi yangu haijavunjwa. Mimi ni kiongozi ambaye baada ya kumaliza uongozi wangu Yanga mwaka 2010 nimemaliza bila kashfa, na sio tu kumaliza bila kashfa, niliweza kudunduliza kwenye akaunti yangu ya Yanga, yetu ya Yanga, na wakati namkabidhi aliyenifuatia kwenye uongozi kwenye press conference kama hii ambayo wengi mlikuwepo, niweza kukabidhi pesa taslim zilizokuwa kwenye akaunti ya benki kiasi cha shilingi milioni 209. Ni kiwango kikubwa ambacho kwa hali ya matatizo ya vilabu vyetu na kwa hali ya sifa mbaya ambazo zimetawala miongoni mwa viongozi wa soka katika nchi yetu ilikuwa ni aghalabu, lakini nimeweza kuonyesha mfano huo. Sasa baada ya kuyasema hayo, kwa mujibu wa katiba yetu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, mwaka huu, mwaka 2017 ni mwaka wa uchaguzi mkuu ndani ya shirikisho. Anatafutwa rais wa TFF. Nimejipima, nimejitathmini na nimekuwa napata shinikizo nyingi kutoka mahali sehemu mbalimbali ndani ya nchi yetu zikinishawishi na kuniambia kwamba Madega, unaweza kututoa hapa tulipo na kwenda mbele zaidi. Kwa nini naweza? Na mimi mwenyewe pia nimejipima, nimekubali. Kuna vitu ambavyo kimsingi vimenishawishi ili niweze na mimi kwa nia moja kuamua kugombea nafasi hii ambayo uchaguzi wake unafanywa tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2007 kule Dodoma. Kwanza ni swala zima la muda. Jamani, tuwe wa kweli. TFF ni taasisi nyeti na mpira sasa hivi sio tena waridhaa.
It's a full time job. Ni kazi ambayo ni ya masaa 24. Hicho kitu nilikiona wakati niko Yanga, na sasa hivi mimi ni Mtanzania halisi. Watu wanataka kuuchezea, wanataka kuto kuutendea haki mpira wa miguu. Ili uongoze TFF lazima uwe na muda wa kutosha. Unatakiwa, naungana na kauli mbiu ambayo sasa hivi inaendelea Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambao sisi wana CCM sasa hivi tumefanya marekebisho katika katiba zetu za chama kwamba kazi moja mtu mmoja. Soka isiwe kama ni jalala la mtu kwenda kupotezea muda. Soka ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi na watu wengi wanaumia. Inatakiwa apatikane kiongozi ambaye ana muda wa kutosha wa kulitumikia soka. Mimi muda huo nao, sijaajiriwa. Mimi by profession ni mwanasheria, lakini kazi yangu ni wakili wa kujitegemea, ninamiliki kampuni yangu binafsi. Kwa hivyo kujipa likizo ili kuutendea haki mchezo wa mpira wa miguu full time, hicho kitu ninakiweza na nimejiandaa na niko tayari. Sitaki kuargue kwa wagombea wengine, je, wanao huo muda? Hiyo ni element kubwa sana, kwamba inatakiwa kutoa maamuzi ya kiutendaji ndani ya shirikisho, wewe haupo au umepangiwa kazi nyingine. Hiyo ni moja kati ya sababu ambazo soka letu litaendelea kuyumba siku hadi siku. Lakini pia swala la muda, kuwa muda unatakiwa kiongozi wa TFF hasa rais awe na muda wa kutosha, ni swala la kikatiba. Katiba ya FIFA, katiba ya CAF na katiba ya TFF. Kitaalam tunaposema nini maana ya maendeleo ya soka, kwamba Tanzania imepiga hatua kisoka, sio kwamba tumeifunga Zambia kwa mfano goli ngapi au timu imefanya vipi. Maendeleo ya soka katika nchi yanapimwa na viwango vya soka vya nchi vis-a-vis FIFA ranking. Kuna nchi karibuni 210 duniani ambazo zote ni wanachama wa FIFA. Kwa takwimu za mwaka huu, za mwezi huu wa 7 wa 8, Tanzania ina rank namba 120. Inapanda inashuka. Nia yangu ni kuipandisha Tanzania kutoka viwango vya sasa vya FIFA ambavyo kitaalam tuko kwenye 3 digits. Nikiongea 3 digits nafikiri mnanielewa. Maana yake ni kwamba ni 1 2 0. Maana yake tuko kwenye 120. Nikisema kwamba kwa muda ambao nitakaa niipeleke mpaka kwenye 1 digit, nitakuwa muongo. Maana yake ni 9 na kushuka chini mpaka 1, ambayo kwa sasa hivi nchi ya kwanza kwa viwango vya FIFA duniani ni Brazil, ikifuatiwa na German. Nia yangu ni kuipandisha Tanzania kutoka 3 digits, dijitali 3 kwenda dijitali 2. Yaani angalau basi viwango vyetu vya FIFA viwe kuanzia 99 na kushuka chini. Ikiwa 50 itakuwa ni vizuri, ikiwa ni 70 ni vizuri. Kwa mujibu wa FIFA viwango hivyo vimewekwa kuzingatia vigezo mbalimbali. In totality tunapoongelea maendeleo ya soka, kwamba nchi yetu imepiga hatua kisoka, maana yake tunaangalia ni kwamba ina position gani kidunia na ina position gani kiAfrika. Kwa sasa hivi nafikiri kwenye bara la Afrika tuko position ya 28 miongoni mwa nchi 52 Nafasi ambayo bado pia tuko mbali zaidi. Sasa nini nitafanya endapo nitapata hii nafasi ya kupandisha ama kuleta maendeleo ya kiwango chetu cha FIFA? Kitu ambacho kikubwa kwa uzoefu wangu, kuna gap kubwa sana, kuna ombwe limetengenezwa lipo kati ya shirikisho la mpira wa miguu la taifa kwa maana TFF na wanachama wake kwa maana ya mikoa na wilaya. Mikoa inathaminiwa na inajulikana kwamba ipo na kuna viongozi wakati wa uchaguzi tu, lakini tunasahau kwamba ili mwanafunzi afike university lazima kindergarten, mwalimu wa kindergarten aheshimike, mwalimu wa sekondari aheshimike, wa primary school, wa sekondari. Nitaimarisha ushirikiano na uwezeshaji wa mikoa kuisaidia na ikiwezekana kubeba gharama za ligi ya mikoa ama kuwasaidia katika kiwango hicho kwa kutumia uaminifu wangu, uadilifu wangu na kutengeneza ubora. Ni hazina ambayo inanibeba kuelekea kuifanya shirikisho liwe na uwezo mkubwa wa kifedha, na hatimaye mapato ambayo yatapatikana ni kuisaidia mikoa kupunguza gharama za mzigo za uendeshaji wa mashindano yao, ili mashindano yao yawe bora, vijana wengi wajitokeze, viongozi wa mikoa wawe na hamasa, na hatimaye kuhakikisha kwamba tunapata ligi nzuri na bora ndani ya Tanzania. Sasa hilo liko wazi. Ukiniuliza kwamba pesa utapata wapi, Tanzania ni potential. Sasa hivi kuna sera hii ya viwanda ya uwekezaji, wanakuja wafanyabiashara wengi, na nataka nikwambie ni kwamba mpaka sasa hivi itaanza competition ya makampuni mengi tukutaka kusponsor ligi yetu. Tutakaa nao vizuri, tutaweka conditions. Kuna baadhi ya sponsors tutawapa jukumu kwamba proceeds ambazo tunazipa, kwani unafikiri ni shilingi ngapi? Kwa mfano kila mkoa, kila mwezi ama kila mwaka ukawapa milioni 5 5 ni shilingi ngapi? Lakini wale ndio wanaotengeneza soka. Sisi ni wasimamizi. Haiwezekani fungu kubwa liishie huku huku kwetu, kule lisifike. Kwa hiyo kiongozi ambaye ana nia thabiti kabisa lazima akumbuke chini kule kwenye source. Na nafikiri huo utakuwa ni mwarobaini wa kumaliza matatizo yetu ya soka Tanzania. Siamini kwamba kunaweza kutokea matatizo ya kiutendaji na kiuongozi, kwa sababu mimi ni kiongozi mahiri na siku zote nimekuwa kiongozi nisiyekuwa na makundi. Lakini katika kuyatekeleza hayo pia, swala la kujenga taswira nzuri kwenye shirikisho ni kitu muhimu sana. Wazungu wanaita goodwill. Uaminike, ukubalike. Nchi yetu ni tajiri, ina biashara nyingi na makampuni mengi, na naamini kwamba wako wengi ambao wanataka kuwekeza kwenye soka kama chanzo cha kutangaza biashara zao, lakini hawafanyi hivyo kwa sababu viongozi wengi ambao wanapatikana hawana uaminifu, hawaaminiki, na mtu anaogopa kuingiza pesa yake ili kutarnish image ya biashara yake. Swala hilo chini ya uongozi wangu itakuwa ni historia. Nitahakikisha kwamba najenga mahusiano mazuri kabisa na kufanya uwazi mkubwa wa swala lote la mapato na matumizi ya fedha, na ikiwezekana tutakuwa tunatoa financial statement kila baada ya miezi mitatu na ikibidi hata kila mwezi, kuwaonyesha mmoja mmoja yule ambaye ameingiza pesa zake ndani ya shirikisho, Zinatumika kwa namna gani. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumejiwekea uwezo mzuri wa fedha na hatimaye ile mipango ambayo tumeifanya ya kulifanya soka letu liende mbele itakuwa hapo. Sina shaka kwa hilo. Kila Mtanzania anajua kwamba Madega ana sifa ya namna hiyo. Kama aliweza akiwa Yanga akaacha kiasi cha milioni 200, 300, maana yake ni kwamba tukubali tusikubali, mimi ni hazina katika soka la Tanzania. Ni bidhaa ambayo inauzika miongoni mwa sponsors, kwamba sasa hivi rais ni Madega na rekodi yake ni hii. Watu duniani wanaishi kwa rekodi bwana. Itakuwa mimi kuaminika kwangu ni kuzuri na kuirudisha image ya shirikisho pale ambapo inatakiwa. Lakini pia nitahakikisha kwamba aina yeyote, chembe chembe zozote za mahusiano mabaya kati ya taasisi kwa maana TFF na serikali na vyombo vyake, kama ipo inapotea. Kwa sababu kuna msemo ambao unasema kwamba bwana, serikali isiingilie mambo ya soka, lakini sio kweli. Primary source hata ya wachezaji ambao tunaongelea ni wanafunzi, watoto wadogo wadogo kwenye shule, hao wote ni wanasoma shule za serikali, lakini tunatumia viwanja, tunatumia sapoti kubwa, tunawashirikisha. Lazima tupate pia sapoti ya serikali. Kwa hiyo mahusiano kati yangu na kamati yangu ya utendaji na uongozi wangu na serikali nitayaboresha kwa kiwango kikubwa sana. Sasa jambo la mwisho ni kuhakikisha kwamba tutazingatia masuala yote ya kiufundi, kwa sababu huwezi ukapata wachezaji bora bila wachezaji ambao wamechezeshwa na makocha na wamefundishwa na makocha bora. Tutauangalia upya kupitia vyama vyetu shirikishi vya makocha, mfumo mzima wa kupata makocha wazuri. Na sisi natakiwa kuna wakati tuwe tuna export makocha, sio tunachukua makocha kutoka Zambia, kutoka nchi nyingine. Sisi wa kwetu wapo wengi, kozi zinafanywa nyingi, lakini na wengine mpaka vyeti vyao wametungika tu kwenye ukuta, hawaendi sehemu nyingine yoyote. Maana yake ni kwamba kuna walakini katika mfumo mzima wa kupata wataalamu wa kuendesha soka katika nchi yetu. Vile vile swala zima la waamuzi, tungependa kuona kwamba training Copa test ya waamuzi inakuwa kweli inaleta teja na inaleta competition, na kwa waamuzi wengine wanapigwa sio kwa sababu labda wamekula, ni kwa sababu tu ya uwezo ni mdogo. Kwa nini uwezo unakuwa mdogo? Kwa sababu training zao zinawalakini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi tuvizingatie ili sasa tuweze kupata waamuzi wa ukweli wa kuchezesha mechi za kimataifa. Na tungependa kuona marefali wa Tanzania wanachezesha World Cup. Hakuna miujiza, anawezaje kwenda Msenegali kuchezesha World Cup akashindwa kwenda Mtanzania? Lakini lazima tuangalie matatizo yako wapi na ili tuweze kuyarekebisha. Bado tuna matatizo ya soka la wanawake. Ni lazima pale itakapobidi, naamini kabisa kwamba ili maendeleo ya soka yaende kwenda kwa haraka tuweze kucheza World Cup, njia ya mkato ya kwenda kucheza World Cup kwa Tanzania pia ni kuwa na timu imara ya wanawake. Wamejaribu na inaonekana kwamba wanaweza. Kinachotakiwa ni kukaa vizuri na chama cha mpira wa wanawake Tanzania kuona ni mikakati gani ambayo tutaifanya ili kuweza kuwasaidia na ikiwezekana kuwatengea bajeti kubwa ya kulifanya soka la wanawake lichezwe Tanzania nzima, kuwe na ligi na hatimaye kuweza kulifanya mashindano yakaenda vizuri.